Wa hutta anhu ashru sayiatin, na anafutiwa makosa 10, dhambi 10 zinaondolewa katika daftari lake.
Maana hapa alfajiri tukiamka tukileta hii kuna bonus tupu.
Naam.
Naam, naam.
Wa rufia lahu ashru darajatin, na anapandishwa daraja 10.
Naam. Allahu Akbar.
Anaandikiwa mema 10, anafutiwa dhambi 10, na anapandishwa daraja 10 za peponi.
Na 10.
Wa kana fi hirzin min ash-shaytan hatta yumsi, mtu huyu anakuwa yumo ndani ya kinga ya Mwenyezi Mungu, anamkinga asidhuriwe na sheitani mpaka afike jioni.
Oh. Moja tu hiyo.
Akisema asubuhi mara moja tu, ukisema umo ndani ya himaya ya Mwenyezi Mungu.
Naam.
Mwenyezi Mungu anatuma malaika wake maalumu kuja kukuhami usidhuriwe na sheitani mpaka inafika jioni.
Sahihi.
Wa in qalaha idha amsa, Mtume anasema sallallahu alaihi wasallam, na akisema mtu huyo jioni, magharibi, usiku, maneno haya haya, qalaha idha amsa kana mithla dhalika hatta yusbih, anaandikiwa yale yale mpaka asubuhi.
Mfano yale mpaka naingia tena asubuhi, yani inazunguka hii.
Nazunguka
Ukipiga asubuhi inakuja zake mpaka jioni.
humu ndani ya bonus ya himaya ya Mwenyezi Mungu mpaka jioni, na ukisema jioni humu ndani ya himaya mpaka asubuhi.
Unaangukia asubuhi.
Kwa nini tusimhimidi Mwenyezi Mungu?
Allahu Akbar.
Kwa nini
Tunajinyima wenyewe.
tunajinyima? Ukisema maneno gani? La ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir.
Kulli shay'in qadir.
Bas ni hayo tu.
Na.
Na ndio maana zikaja hata zile adhkari za asubuhi.